Mungu alipoangalia mwanadamu huyu ni kwa namna ninavyompenda, ni kitu gani nitatumia chenye thamani kuliko vyote ili niweze kumkomboa kutoka katika sheria ya dhambi na mauti. Nimetumia sheria mbalimbali, nimetumia manabii mbalimbali, nimetuma mitume mbalimbali, lakini bado kiumbe huyu ambaye ninatamani kuwa na ushirika naye bado hajaelewa kuna jambo natakiwa nifanye, hakuna njia nyingine. Mungu alipoangalia katika dunia hakuona kitu cha thamani chenye uwezo wa kutumika kukuokoa. Alipoangalia mbinguni, wako malaika mbalimbali, wako maserafi mbalimbali, wako makerubi mbalimbali, lakini thamani yao haiwezi kufanana na thamani ambayo Mungu anaiona katika maisha yako. Akaona njia pekee. Maandiko yanatumia neno hata, maana yake vitu vingine vyote havikuweza kufikia kiwango cha upendo wa Mungu kwa mwanadamu zaidi ya mwanawe wa pekee ambaye Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akasema sasa, hakuna namna nyingine mwanangu, ninajua ninakupenda sana, ninajua tuna umoja na wewe, yako mambo mengi tunafanya, iko sehemu nyingi tunakwenda, iko mikakati mingi, tuliumba dunia kwa pamoja, tukaumba miti kwa pamoja, tunashirikiana kwenye kiti cha enzi, lakini kwa ajili ya huyu mwanadamu, lakini kwa ajili ya huyu mama, lakini kwa ajili ya huyu baba, lakini kwa ajili ya huyu dada na huyu kaka, hakuna njia nyingine. Nimeangalia kote, sikuona wanyama atakayefaa, sikuona miti itakayofaa, sikuona milima itakayofaa, sikuona mabonde yatakayofaa, ila njia pekee ni wewe mwanangu, nikupendaye kuliko wote, kwenda kwa huyu mwanadamu kumwokoa katika jina la Yesu.